Baba, yanawezekana.
Come on. Twende. Yanawezekana. Oh, oh. Yanawezekana. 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 Kwake. Yanawezekana. Woo! Yelele, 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 yelele. Yanawezekana.
Tawala mwenyewe katika anga hili, tawala mwenyewe katika hali ya hewa, tawala mwenyewe katika madhabahu zako, tawala mwenyewe kwa mtumwa na mtumishi wako. Ninakubariki, ninakualika sasa. Karibu Yesu, tuhudumie katika kipindi hiki tena cha neno. Ninapomleta mtumwa na mtumishi wako, ukamtumie kwa sifa na utukufu wako. Karibu Bwana, karibu Yesu, karibu mwaminifu, karibu mtumwa na mtumishi wa Yesu.
Nakaribisha watu wote mlioko Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ninakaribisha watazamaji wetu kwenye mitandao yetu ya YouTube, Facebook and Instagram kwa anwani ya Mtumishi Ben kokote duniani katika jina la Yesu Kristo, waambie amina kwa niaba yao. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mungu wa Baba, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu, ambaye ni Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
awape ninyi roho ya hekima
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
na ya ufunuo katika kumjua Kristo.
Amen.
Amina. Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu akupe wewe roho ya hekima na ya ufunuo kwanza ya kumjua yeye. Sema amina. Ninafundisha nini? Hekima ya Yesu imebeba ufunuo na ushindi. Hekima ya Yesu Kristo imebeba ufunuo na nini? Na ushindi. Hekima ya Yesu Kristo imebeba ufunuo na ushindi. Mwambie mwenzako, mimi ni mshindi. Kwa hiyo Yesu Bwana wetu, Biblia inasema awape. Maana kama ni kuwapa, lazima tuombe. Lazima tufanye nini? Hiyo roho haiji tu, inakuja baada ya kuwa mtoto wa Yesu, alafu unamwomba Baba, ninaomba roho ya hekima, alafu inakuja na ufunuo. Ufunuo unapokuja, ule ufunuo unakupa njia ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Roho miongoni mwa roho zilizoko ndani ya Yesu ni pamoja na hekima. Na hekima, Biblia inasema Mungu wetu na akupe wewe roho ya ufunuo, roho ya hekima na ufunuo. Maanake kufunuliwa, unafunuliwa yaliyokuwa sirini. Unapoyafunuliwa unapata njia ya kuyatatua. Unapoyatatua unakuwa wewe ndiye mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona hekima imebeba nini? Hekima imebeba roho nyingine ya ufunuo. Roho ya ufunuo ndani yake, unapopata ufunuo kwamba hili jambo limefungwa mahali fulani, unapata ufunuo jinsi ya kutoka pale. Baadaye bendera ya Yesu inapepea. Bendera ya Yesu inapepea. Kwa nini? Umepata ufunuo. Unapoona asubuhi tunaomba hapa, ni mafunuo. Maana Yesu anatupa hekima ya kumsikiliza. Baadaye anaachilia ufunuo. Ule ufunuo tunaingia nao hapa. Baada ya muda unakuta tumefunguka, tunakuwa wepesi. Kila mtu ni mwepesi hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana ushindi kwa ajili ya ufunuo wa asubuhi. Yaani maombi ya asubuhi tu una ufunuo sasa hivi ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini hiyo roho ni Bwana Yesu Mungu wetu ndiye aliye nayo. Kwa hiyo wote walio katika Kristo Yesu wanapomwambia Yesu, angalia, tunafika mahali pa kukwama, anaachilia hekima. Hekima inaleta ufunuo, inaleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ninaona mtu akipokea roho ya ufunuo na ushindi katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ndiyo kitu ninachoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwenye Matendo ya Mitume 23 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Semena amen.
Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa kwanza na wa 10.
Mpaka wa 10.
Paulo akawakazia macho watu wa baraza
Paulo akawakazia macho watu wa baraza, akasema,
akasema, ndugu zangu, mimi ni Ndugu zangu, mimi kwa dhamira safi kabisa
Ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa
nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi.
nimeishi mbele za Mungu ambaye ni Yesu hata leo.
Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake.
Kuhani mkuu aitwaye Anania aliposikia maneno ya Paulo akaamuru wale walioko karibu na Paulo, akasema mzabe kibao, afunge hicho kinywa.
Ndipo Paulo akawaambia,
Paulo akawaambia hao watu walioamriwa,
Mungu atakupiga wewe ukuta ulipo. Mungu atakupiga wewe ukuta ulipopakwa chokaa.
wewe ukilipiga, wewe ukilipiga wewe ndugu uliambiwa, na Yesu ninayemwabudu atakupiga wewe kwa ukuta uliopakwa chokaa, maana yake utaingia kaburini.
Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria,
Wewe umeketi kunihukumu kulingana na sheria hapa.
nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria.
Na wewe bado unavunja hiyo hiyo sheria, unasema nipigwe.
Wale waliosimama karibu wakasema,
Wale waliokuwa karibu na Paulo wakasema, je,
Je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu?
wewe umeanza matusi juu ya kuhani?
Paulo akasema,
Paulo akawaambia,
sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu.
mimi sikujua amepakwa mafuta na Yesu kwamba ni kuhani mkuu. Mimi sikujua kwamba ni askofu,
Maana imeandikwa,
kwa sababu imeandikwa,
usimnenee mabaya mkuu wa watu wa.
usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Paulo alipopata ufunuo baada ya kutumia hekima, akapata ufunuo kwamba upande huu ni Masadukayo
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
na sehemu ya pili ni Mafarisayo.
akapaza sauti yake
Akapaza sauti yake akisema
katika ile baraza,
katikati ya baraza,
ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Wakakodoa macho.
Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
Mimi ninahukumiwa kwa sababu ninaamini Yesu atakuja kufufua waliokufa.
Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo,
Masadukayo wakaingia kazini, wakaanza kulumbana na Mafarisayo.
mkutano ukafarakana.
Watu wakaanza vurugu.
Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kimya
Hakuna kiama, kwa sababu Masadukayo wanaamini hakuna kiama ya wafu,
wala malaika
wala hakuna malaika anayetumwa, wala hakuna Roho Mtakatifu.
wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote.
Lakini Mafarisayo wanaamini kila kitu.
Pakawa na makelele mengi.
Kelele ikaingia.
Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama
Watu upande wa Mafarisayo nao wakasimama sasa, wakaanza kunena, wakasema,
wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote
hatuoni uovu juu ya Paulo sisi katikati ya mtu huyu.
kati ya mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini?
Ikiwa ni Roho Mtakatifu amemsemesha au ameletewa ujumbe na malaika.
Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachekelea Paulo asije akararuliwa nao.
Ugomvi ukatokea, jemedara akaamua sasa Paulo aondolewe katikati yao.
Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mkononi mwao na kumleta ndani ya ngome.
Askari wakaingia ndani wakamuondoa Paulo, wakamleta ndani ya ngome.
Amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha hekima ya Yesu imebeba nini? Ufunuo na ushindi. Hekima ya Yesu imebeba ufunuo na nini? Na ushindi. Paulo akakamatwa, akawekwa katikati ya watu, akaambiwa na kuhani mkuu, tumekuambiaje Paulo? Tumekuambia usihubiri habari za wokovu, bado unaendelea kuhubiri. Akajitetea akasema, sikiliza, tangu nimeishi mbele za Yesu mpaka leo hii hapa nimekuwa nikimwamini Yesu na amekuwa akinitetea. Yule kuhani akapata moto, akasema piga kofi. Paulo hekima ikamuongoza, akarudi kwenye maandiko, akamwambia ukinipiga kofi, Yesu naye atakupiga na ukuta uliopakwa chokaa, maana yake kaburi lililosakafiwa. Amina. Adui zako wanaoshindana na wewe watapigwa na ukuta wa chokaa, watapigwa na ukuta wa chokaa, wala hawatasimama. Hakuna atakayesimama. Kila adui anayesimama, yeyote ambaye ana mdomo mrefu, anayezunguka kwa waganga kwa ajili yako, ukuta wenye uliopakwa chokaa uwe juu yake umgonge. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia utapigwa. Wale wakamgeuka wakamwambia, we nani amekwambia umtukane kuhani mkuu, yaani askofu mkuu? Akasema, ndugu zangu, sikujua.
Biblia nasoma imesema usije ukamnenea mabaya mkuu wa watu wako. Lakini alipokuwa anaongea nao akapata ufunuo. Mwambie mwenzako nimepata ufunuo. Mwambie nimepata ufunuo wa kushinda mahali ninakopita. Na achilia ufunuo wa kushinda mahali unapopita. Yesu akupe ufunuo. Yesu akupe ufunuo jinsi ya kutoka hapa. Kupata ufunuo ni kujua ninatokaje mahali hapa sasa. Akapata ufunuo. Alipopata ufunuo kwa kuangalia akajua hii ni Sadukayo, hii ni Farisayo. Ni mamoja. Akasema hapa tayari nishapata ufunuo. Ufunuo unaleta njia ya kutokea. Ufunuo unaleta njia ya kutokea. Ufunuo unaleta njia ya kutokea. Pokea njia ya kutokea katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akapata ufunuo. Akapata, alipopata akajua upande huu ni Masadukayo na upande huu ni Mafarisayo. Akajua Masadukayo hawaamini kwamba kuna kufa na kufufuka. Akajua hawaamini kwamba Yesu atarudi kuja kuchukua walio hai na wafu. Akajua hawaamini hakuna kunena kwa Roho Mtakatifu wala hakuna Roho Mtakatifu. Akajua wakaamini hawaamini hakuna nabii, lakini Mafarisayo wanaamini yote. Mmenielewa? Akasema mimi ni Farisayo, mwana wa Mafarisayo. Amegeuka hekima. Ninahukumiwa kwa sababu ninamwamini Yesu anayetuokoa, atakayekuja kufufua wafu na walio hai, anayesema na sisi kama alivyokuwa anasema. Mafarisayo wakageuka wakamwambia Masadukayo, hivi mnatufahamu? Kwani mmeingilia kwenye imani yetu? Mnatufahamu? Ugomvi ukahama kwa Paulo, ukahamia katikati ya baraza. Ugomvi kwa hekima Yesu aliyokupa na ufunuo, ugomvi utarudi kwa maadui, watararuana wenyewe, watararuana wenyewe. Alafu Paulo atapita katikati, utapita katikati yao, alafu utawaacha wakipigana. Yesu atawapiganisha, wewe utapita katikati yao, wewe utapita katikati yao, alafu Yesu atawaachia. Wakapata ufunuo. Akasema upande huu ni Mafarisayo na huku ni Masadukayo. Wakawaambia nyama mjui, sisi tunaamini Yesu atarudi. Wakamwambia hakuna cha Yesu. Ugomvi ukarudi katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipoona hivyo akawagonganisha vichwa. Unapopata vita, unisikilize, Yesu akikupa hekima unapata ufunuo na mahali pa kutokea. Ufunuo wa Yesu umebeba hekima, umebeba ushindi, umebeba nguvu na mahali pa kutokea katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Paulo ndicho alichofanya tu, alipata ufunuo tu kwamba upande huu ni Masadukayo na upande huu ni Mafarisayo, akapita katikati yao, akapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ufunuo, ukishapata hekima inakupa ufunuo, ufunuo unakupa njia ya kutokea. Mwambie mwenzako pokea njia, tena mtikise, mwambie pokea njia ya kutokea katika jina la Yesu. Mtikise, mtikise, alafu akikudai pesa aje nitampa. Kwa hiyo ukiangalia huyu mtu alikuwa na Yesu ndani yake. Yesu ndiye alimpa hekima. Hekima ile akaanza akaona hapa tunaleta shida. Baadaye akampa ufunuo aina ya watu walionao. Ufunuo unaleta njia ya kutokea jamani. Unapokuwa huko ndani ya Yesu, acha nikwambie, Yesu unapokuwa na hekima yake analeta ufunuo. Akishapata ule ufunuo, unapata njia ya kutokea. Yesu akupe ufunuo upate njia ya kushinda. Yesu akupe ufunuo upate njia ya kushinda. Ndivyo Yesu anavyofanya kazi. Yesu ndivyo anavyofanya kazi. Lazima upate ufunuo, unatokaje hapo uliko? Ukishakuwa na hekima, ufunuo upo. Lakini Biblia inasema lazima uombe kwa nani? Kwa Yesu. Watu tunakosea, kumbe mahali pengine hatushindi, maana hatujaiomba hekima. Hekima ije na roho wa ufunuo, ufunuo aje na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia mahali fulani kwenye Mithali 13:20. Amen.
Enenda pamoja na wenye hekima,
Tembea pamoja na wenye hekima, kaa pamoja na wenye hekima,
nao utakuwa na hekima,
na wewe utakuwa na hekima.
bali rafiki wa wapumbavu
Bali rafiki yake mpumbavu ataumia.
ataumia.
Kwani ukae na wapumbavu? Kwani ukae na watu ambao hawataki kumficha Yesu? Kwani ukae na watu ambao kila saa ni kuponda wokovu? Kaa na watu wenye hekima, nao utakuwa na hekima. Tuwe wa kweli. Mimi nimekaa na watu tofauti. Watu wote wanaokaa na mafadha watawa wa Kikatoliki, nenda angalia mpaka ongea kama wao. Wamekaa, ile hekima yao imewaambukiza. Hata akikwambia anakwambia asante. Unaona? Yaani kwa nini ile hekima imeshaingia ndani? Yesu asifiwe. Unajua hata watu wanaokaa na wasomi wanakaa kisomi.
Nenda kaangalia ili mtu limekaa na maprofesa lakini halijawahi kusoma, lakini utafikiri ni profesa. Yaani angalia ukweli nakwambia, watu wanaokaa na wasomi, angalia wanakuwa kisomi. Na mtu yote akija huku kwa Yesu hajuagi lini ameokoka. Kwa nini? Ile nguvu ya Yesu inamnasa. Amekaa na wenye hekima, hekima nayo inakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uangalie nyie watu ambao mnataka Yesu awape hekima, kaa na wenye hekima. Wewe ukaenda kukaa na changanyikeni kule, maumbea wote wa mtaa ulio mpaka unaotokea umeshafika. Yaani haujatokea wewe unao. Unafikiri utapata hekima? Utapata. Kaa na wenye hekima. Wenye hekima ni wewe uliookoka, wenye hekima ni wewe uliookoka katika jina la Yesu. Hao ndio wenye hekima. Juzi nimefundisha aina za hekima. Ndio maana nastiki hapo tu. Paulo alipokaa katikati, ile hekima ikampa ufunuo. Kaa na wenye hekima. Lakini ukikaa na upumbavu unaumia saa hiyo. Nenda basi kakae mahali wanacheza. Oya, weka mtani jembe mohe. Weka wa vipi mani? Weka mtani jembe hapa au vipi? Hey, weka yoya, oya anaweka. Kidogo defender imeingia. Defender imefanya nini? Ni Tanganyika jeki unatembelea hapa. Tayari umekaa na watu wapumbavu. Lakini ukikaa na watu wenye hekima wangekusaidia, ungekamatwa wapi na defender? Saa 7 usiku, oya mtani jembe hapa au vipi mani? Au vipi mani? Subiri defender ije. Kwa sababu umekaa aina ya makundi. Kwa nini usiende kanisani ukaomba? Hapa huwa hatufungi, njoo omba. Bwana Yesu asifiwe. Achana na watu wa mtaa, achana kukaa na watu wanaoponda wokovu, unakaa nao nini? Kaa na watu ambao wana hekima, wanaweza kukupa maarifa ya kutoka mahali uliko kwenda pengine. Wanaweza kukuambia, nikwambie ndugu yangu, hapa fanya hivi na hivi. Wanaokushauri mazuri. Sio watu wao kazi yao ni kuponda. Ah, hili walishindwa watu, ataweza yeye. Maana kwani yeye sio mtu? Hao ndio unakaa nao. Usikae na watu wa kukatisha tamaa. Hawana hekima, hayo ni mapumbavu, utaumia. Ni Biblia imesema usinihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya mwisho. Naenda kumaliza. Mfalme wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Sema amen.
Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao
Huyo Sulemani akaamua sasa, akatumia hekima ya kuwa rafiki na Farao ambaye alikuwa mfalme wa Misri.
mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao,
Ikabidi aoe mpaka kwa Farao, maana kifo kinamuotea.
akamleta mjini mwa Daudi,
Akaamua aambie, njoo ukae huku mjini mwa Daudi kwa baba yangu.
hata alipokwisha kuijenga nyumba yake
Alipomaliza kujenga geto yake, maana alikuwa hana nyumba, anaishi kwa baba yake, na akamjengea na Bwana Yesu hekalu,
na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu.
akaweka na ulinzi.
Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu
Watu walikuwa wanatoa dhabihu,
katika mahali pa juu,
walikuwa wanatoa mahali pa juu,
kwa sababu
kwa sababu haikuwepo.
haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana
Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kutambikia tambikia, hakukuwepo na mahali Yesu anakoabudiwa watu watoe hapo sadaka. Suleiman akapajenga mpaka kipindi hicho.
hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana,
Sulemani moyo wake ukampenda Bwana Yesu,
akienda katika amri za Daudi babaye,
akamtii baba yake alivyomuongoza kwamba umheshimu Yesu.
ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Yeye huwa anamtolea Bwana Yesu sadaka.
Basi mfalme akaenda Gibeoni
Mfalme akatoka akaenda Gibeoni ili atoe huko dhabihu.
ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipo pakuu.
Pale mahali hapo alipoenda kutoa ni mahali ambako Yesu alikuwa anakutana na watu.
Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa
Akatoa 1,000 za kuteketezwa juu ya hiyo madhabahu huko Gibeoni.
juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto
Na huko Gibeoni Yesu sasa akamtokea Sulemani katika ndoto usiku.
usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Yesu akamwambia, sasa hebu omba chochote unachotaka.
Amen.
17, endelea. 17 mstari wa 10, no, mstari wa 7 mpaka wa 14 ndio utakuwa mwisho.
Na sasa ee Bwana
Na sasa yeye Bwana Yesu ni Sulemani,
Mungu wangu, umenitawadha niwe mfalme mimi mtumwa wako,
wewe ndiye Mungu wangu, umenitawadha niwe mfalme mimi
badala ya Daudi baba yangu.
mahali pa baba yangu Daudi.
Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Mimi ni mdogo sana, sijui jinsi ya kutoka wala kuingia,
Na mtumwa wako yu katikati ya watu
na mimi niko katikati ya watu wengi ambao uliowachagua wakubwa kwa wadogo.
wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa
Ni wengi, hawawezi kuhesabika hawa watu, wala siwezi kufahamu idadi wala majina yao, kwa sababu ni wengi sana.
wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako
Kwa hiyo ninaomba sasa mimi
moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
nipe moyo wa adili, niwahukumu watu wako, nipambanue mema na mabaya. Naona mimi,
Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa,
nani anaweza kuhukumu hao watu
watu wako walio wengi?
walio wengi?
Mstari wa 10.
Wa 10.
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana,
Yesu akalifurahia lile neno aliloomba,
ya kuwa Sulemani ameomba neno hili.
kwa sababu Sulemani ameomba hilo neno.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho ya adui zako,
Yesu akamwambia, kwa sababu umeomba hili neno, wala hukutaka anasa, wala hukutaka tu utajiri, wala hukutaka nikate adui zako shingo nilete,
bali umejitakia akili za kujua hukumu.
bali umejitakia kupata hekima.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Tazama, nitakufanyia ulivyosema.
Tazama, nimekupa
Tazama, nakupa moyo wa hekima na akili,
moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala badala yako hata inuka mtu kama wewe.
hata kabla yako hakuwahi kuwepo mtu kama wewe, wala baada yako hata kuwepo mtu kama wewe.
13.
13, 14 mwisho.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe
Na hayo mambo usiyoyaomba takupa, mali na fahari katika watu unaowatawala hata kuwepo siku zako,
siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu
ambaye atakuwa na mali nyingi kama wewe. Na wewe ukienda katika njia zangu Yesu, na kushika yale ninayokuamuru na amri zangu, kama baba yako
na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama Daudi baba yako alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
alivyotembea mbele zangu, nitakuzidishia siku zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaona hiyo kitu? Sulemani anatoa sadaka. Alipotoa ikaugusa moyo wa Yesu. Yesu akamwambia nikupe nini? Yeye akamwambia ninaomba moyo wa adili, moyo wa uadilifu, maana hekima. Nilikuwa naangalia Biblia ya Kiingereza. Aliomba hekima. Ndio hiyo. Alipoomba moyo wa hekima, Yesu akamwambia sijawahi kuona mtu ameomba hili jambo. Watu wakija mbele zangu, baba nadaiwa karo, baba nadaiwa kodi, baba sina nyumba, baba sina gari, baba sina kiwanja, baba sina sijui, baba sina mchumba, baba sina mume mwema, baba kila yani unazunguka pale. Kama ni kizunguzungu unapata. Angalia, baba ninaomba gari, ninaomba nyumba ya kifahari, baba ninaomba mke mwema, Yesu ninaomba shamba, Yesu ninaomba pesa. Unazunguka mpaka unapata kizunguzungu. Pale ulipoanzia ni hivi mzee, unazunguka hapo. Mambo ya kumwambia Yesu ninaomba hekima niweze kutembea katikati ya njia zako na watu wako. Yesu anapoona hivyo, ngoja nikupe faida chache alafu nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inamficha mtu hata kama ni mdogo, akiwekwa kwenye nafasi anatoshelezea. Sema amen. Yaani una nafasi, una kabisa nani sifa za kibinadamu, lakini una hekima, unatoshelezea pale. Kila mtu akija, hakuna mtu anajua una vyeti. Vile unavyoongoza, vile unavyokaa na watu, unatoshelezea hapo. Kwa hiyo hekima inakuweka kwenye nafasi ambayo wanadamu wasingeweza kukuweka. Unaweza ukasema amina. Lakini hekima, unaona sasa, ni kutokana na hayo ninayosoma. Hekima inakutofautisha katika watu wengi. Kinachotofautisha watu ni hekima alionayo. Unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini mdomo wako ukiwa mchafu, wanakutupilia mbali. Hekima ya kutoka na kuingia, kusema na watu, kuchukua maamuzi. Hekima nzuri ni ile ukija hata ukikuta nyumba yako imeunguzwa, huwezi ukaanza kupiga watu, unauliza kwanza upande huu na upande huu, halafu unatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekima inakutofautisha na watu wengi. Hekima inaleta haki. Kwa nini Suleiman anaomba haki jinsi ya kuongoza watu? Inaleta nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio umechoka lakini unamalizia. Kwa nini? Inakusaidia kutofautisha jema na nini? Na baya. Lakini pia ili nimalize hapo, hekima inaambatana na ufahamu wa kimungu.
Unapata akili nzuri, unapata ufahamu wa kimungu, inakupa ufunuo mahali unapopita. Usikilize hekima hiyo, unaona hapa naweza kutokaje. Unapata ufunuo, ule ufunuo unaotumia kupata jibu la mahali unapopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikilize, marejesho yanakuja double double. Sasa usipokuwa na hekima utatoka kwenye mpango wa Yesu. Nisikilize, ni kwa sababu watu wanaenda kutembea na kibali cha Yesu. Usipokuwa na hekima kwenye hicho kibali cha Yesu utakosea.
Ikae juu yako. Hiyo hekima ikuongoze kuyatenda mapenzi ya Yesu. Hiyo hekima ikupe ufunuo jinsi ya kutoka mahali ulikoshikiliwa. Roho yoyote inayoshindana na wewe, hiyo roho ya hekima ije na roho ya ufunuo. Roho ya ufunuo ikupe njia ya kushinda, ya kuwagonganisha maadui. Maadui zako wakagongane mbele yako, Yesu akawafanye daraja lawe kupita, katika jina la Yesu Kristo. Na achilia hekima, na achilia ufunuo, na achilia maarifa, na achilia busara, roho ya hekima, roho ya mafunuo, roho ya busara, roho ya ushindi, kwa jina la Yesu iwe juu yako kuanzia sasa.
Maadui zako wakagongane mbele yako, wakatoe njia, na ushindi wa Yesu Kristo Mungu mkuu uwe juu yako.
Amen.